Mimi naamini nilikwambia Chagamba, hizi vurugu zote za mashabiki za wanasema Mangungu hafai, Mangungu anafaa, wote lengo lao ni moja hawa. Isipokuwa inakuwa tu usajili, kumbe ni matambiko yale.
Yanafanywa hadharani.
Wewe usiwaamini sana watu.
Yanafanywa hadharani hayo.
Nilikwambia hawa mganga alishakukimbizwa na mawe pale mechi ya Kapumbu ya kirafiki na Yanga.
Mr. Koli, umeona uzi?
Ile jezi ni official au?
Ile ya pre-season peke yake kaka.
Jayrutty ni balaa jingine Afrika. Kama ile ndio kutambulisha wachezaji, jamaa kajipanga kwa nao wawe na spidi.
Ile ya utambulisha wachezaji watu waende Ismail.
Kwa mfano unaiona pacha ya Yanga, ukimchukua Ibrahim Bacca na Dickson Job unaona mabeki wenye spidi, sio?
Wote ni wepesi.
Sasa mimi nakwambia Chagamba, huyu Jonathan Sowah unaona maneno mengi anatoka huko anatoka huko anatoka huku. Jonathan Sowah asistiki na maneno. Simba na Yanga hizi ni kawaida zao tu.
Apige kote, yani sio lazima kichwani tena.
Sana lakini kuna jambo moja bana, juzi nimeona Chagamba ulinishawishi sana mambo ya ngumi. Nilikwambiaje mimi? Naamini kama jezi ile ndio kutambulisha wachezaji, Simba inakwenda kutambulisha jezi ya mashindano ambayo toka klabu yao imeanzishwa haijawahi kutambulishwa. Kama ni mtu ambaye sema ni kama wazee wa timu yao.
Kumbe Ahmed Dewji, kumbe mzee wa timu ya Singida.
Sio masema Singida wenyewe. Ile mechi tatu za mwisho alivyokuwa anafanya na ule mshambuliaji mpya wa Simba Jonathan Sowah.
Hatari.
Ile ni aibu. Ile sasa ile Simba wenyewe akaona, sasa Simba akaona tuache huyu aliyopinduliwa tuchukue huyu aliyopinduliwa.
Unageuzwa kushoto, unageuzwa kulia, watu wanaweka kibox kile kwenye kina kirefu cha bahari.
Ile ndo kama anaenda kuchukua pweza. Mzee naikaeka. Kwa usajili wa halali tunafanya na timu za Tanzania. Binafsi mimi si shabiki bwana.
Mimi nimekuuliza kwa umeumia Sowah kwenda Simba?
Sijapenda hiyo kuumia tena ni upande ni jambo jingine.
Sasa kama hujapenda si ndio umeumia Makawila? Unaenda zako na kaa chungu.
Sisi nataka kwenda na bilika za hapa taifa. Hele Saidi kwanza nimeshukuru jana alivyokatwa kule kwenye nafasi ya ubunge Kigamboni.
Hii ngoja kwanza, sogea kwa hapa.
Nimeshukuru yote alivyokatwa. Hata kutoka kaeka bana sasa tunaweza kutafuta.
Mr. Calling mbele ya kamera, mbele ya screen yako nimemleta hapa leo kutoka Kariakoo. Tumebadilisha venue, wanasema venue, mazingira ya kufanyia interview.
Tunatafuta amani.
Natafuta amani sasa hivi.
Tafuta amani.
Bwana, mimi nimekuja na mengi.
Kama yapi sasa?
Nimekuja na beti leo.
Ndio.
Nimekuja na Mwenda, nimekuja na beki jipya kutoka Simba pale, nimekuja na Chema Onifondo ameuzwa, nimekuja na kibegi cha usajili kile kibox. Yaani nimekuja na mengi. Tunaanzia wapi kwa beti huyo?
Vile ambavyo utaona tuanzie kwa tunaanzia tu.
Tuanzie kwa B20 beti hiyo.
Sasa si yeye na tukaanza kwenye fedha sio mbaya, maana fedha si ndio mpira wenyewe.
Ndio mpira wenyewe.
Mpira bila fedha maana yake ni kupoteza muda tu. Mpira unahitaji hela.
Mbona kama umepoa Makawila, wenzako na beti wewe kifuani sasa hivi, beti wewe.
So wamepata, maana yake hao wanapopata wanaweza kaongeza ushindani sasa.
Unaanza kuwa na mashaka.
Huwezi kufurahia mpinzani wako kupata.
Beti wewe hiyo.
Wakishapata fedha wanaweza kama watakuwa na akili ya kuimwaga. Maana unaweza wakaishangilia fedha hapa watu wakagawana. Baada ya msimu kuanza wakashangaa wachezaji waliokuja au wanaoletwa. Ikawa mna kwa hiyo inategemea hiyo fedha ataitumiaje. Kama ataitumia kwenye njia ambazo mpira unahitaji, kwenye kutafuta wachezaji wazuri kwa kuimarisha kikosi chao itawasaidia.
Tumeiona beti wewe kwenye timu kubwa hasa Uingereza na ligi zingine tofauti tofauti.
Ndio.
Ina maana gani kwa Simba kuwa na mdhamini ambaye amedhamini timu kama West Ham hivi?
Kwanza lazima tuwapongeze watu wa masoko, maana mdhamini haji tu hivi hivi. Isipokuwa watu wa masoko wanafanya kazi kwenye kuzifanya brand ziwe kubwa ili makampuni yaweze kuvutiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza kwanza kama teamwork, ukianzia na CEO mwana mama yule, maana hizo ndo kazi zake. Tofauti na wengine ambao hata akifungwa wanamtuma message CEO. Hizi ndo kazi za CEO. Hayo mengine tena unasajili nani, benchi la ufundi anakuja nani, yeye kazi yake ni kuendesha tu, lakini kuna watu wanafanya kazi za kuwaleta. Kwa hiyo yeye kama mtendaji mkuu amefanya kazi yake, ametafuta masoko, timu imepata mwekezaji mzuri, imepata mdhamini mzuri ambaye bilioni 20 sio hela ndogo.
Pesa ndefu sana, miaka mitatu.
Kwa sababu hiyo hela kuna watu walitangaza kununua timu. Kwa hiyo kama mtu anakuja na dhamini tu anatoa fedha hiyo, inamkumbusha hata yule ambaye alisema atanunua kwa fedha yake aliyozungumza ni ndogo. Na anakumbushwa. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza. Pesa ndo kila kitu, kwa tunapongeza Tani wamepata fedha na imani kama wataitumia vizuri ushindani utakuwa mkubwa zaidi kwenye ligi msimu unaokuja.
Kawila, kutoka kwenye B20 huko umeliona tangazo la utambulisho wa wachezaji wa Simba?
Yeah.
Watu wameenda kuitafuta kibox kile kwenye kina kirefu cha bahari.
Ndio kama anaenda kuchukua pweza. Mzee naikaeka. Kwa usajili wa halali tunafanya na timu za Tanzania.
Oya.
Watu wangetaka kwenda Tasali ya Masa. Tuwapongeze maana mpira wenyewe wa Tanzania au mpira wa Afrika Mashariki kwenye timu zetu hizi za Simba na Yanga kwa hapa kwetu, maana yake ni sema brand zetu zinakuzwa kwenye kuzungumzwa. Kwa hiyo lazima utafute ubunifu wa vitu ambavyo vitafanya kabla ya tukio lenyewe watu wawe na hamu ya kutaka kujua yuko Kilichopelekea mpaka watu wazame kwenye maji ni nini?
Ni nini? Kwa hiyo ile imekaa kimasoko zaidi.
Ya, imekaa kibiashara na nimpongeza Ahmed Ally, amekuwa mpambanaji sana licha ya timu kuto kufanya vizuri sana kwenye ligi ya Tanzania toka pale ambako yeye amekuwa afisa habari, lakini bado hajafa nguvu na hajakata tamaa kwenye kufanya ubunifu kwenye kitengo chake kama afisa habari. Ni mtu ambaye anapambana sana. Wewe unajua timu haifanyi vizuri, sio? Toka umekuja timu haina kombe lolote iliyochukua la ndani, lakini still bado unaweza ukafanya kitu kikafanya watu hata wa timu ambayo imechukua ubingwa wachukue muda kutaka kujua huyu mtu chini ya bahari ukaenda kujua kile kibeki kina nini. Yes, mwaka jana alienda Kilimanjaro kupeleka jezi.
Ndio, ndio.
Mwaka huu jana timu haijafanya vizuri, lakini unaona tena msimu huu kwenye msimu unataka kuanza anafanya ubunifu ambao watu pia wanakuwa na hamu ya kutaka kujua hiki kitu kilichofuata chini ya bahari ni ponzi, ni pweza au ni nini hiki. Kumbe watu wameenda kutoka na kibegi wamekuja nacho juu. Kwa hiyo ni ubunifu ambao unastahili kupongezwa.
Kwa hata wewe ulikuwa unasubiria kuona hichi kibegi kina nini ndani?
Nilistuka kidogo. Sasa watu wameenda karibu pima 10 ndugu yangu. Hao sio mzee wa bahari, mimi najua mambo ya bahari.
Ndio.
Watu wamevaa gesi hadi pima 10 enda kufuata kibegi na unajiuliza alipeleka nani, kilienda ndaje?
Na kilifikaje kule?
Kwa hiyo tunatamani sasa tuone kile kibegi kina nini. Na surprise nyingine nayohitaji kwenye kibegi kile ni hawa wanaokuja sasa waone zile branding na matangazo yanayofanyika kwa ajili yao. Kwa hiyo na hao wakija wafanye kile ambacho timu inahitaji, kwa sababu haya yote mwisho wake ni ule wakati ligi inaanza timu iende kafanye vizuri, lakini kama itaishia kwenye branding tu basi itakuwa Ahmed Ally anafanya kazi nzuri lakini wachezaji wanamwangusha. Kwa hiyo wao nao pia wanaokuja wajue kama nini kinahitajika kufanyika sasa kuelekea msimu ujao ili timu ipate mafanikio, kwa sababu mimi naamini, nilikwambia Chagamba, hizi vurugu zote za mashabiki za wanasema Mangungu hafai, Mangungu anafaa, wote lengo lao ni moja hawa. Isipokuwa inakuwa tu ni mitazamo kwenye kufikiri. Mwingine anaweza akafikiri labda Mangungu ndo anacheza akasema Mangungu aondoke.
Ndio.
Mwingine akafikiri kuna watu ambao wao ndo wanashikilia Simba kwenye fedha, hawa ndo wanatakiwa wafanye usajili mzuri ili timu ifanye vizuri. Yeye Mangungu kama msimamizi tu.
Ndio.
Sasa hizo ni pande mbili ambazo zote ukiangalia wala upate shida ya kujua kiu ni nini. Kiu ya hao wote ni kuchukua ubingwa wa ligi tu na kumfunga Yanga kwa hapa nyumbani na kuna kitu kingine, kwa sababu kama kimataifa hata mwaka jana wao walifanya vizuri zaidi yetu.
Basi.
Kwa hiyo mimi naamini hawa wachezaji wanabrandiwa vizuri, Yesu waone branding hizi na wao sasa waende wakajitume uwanjani ili kuipa timu furaha. Yes. Wakija kuangusha manake tena inaonekana kama wao hawafanyi kile ambacho mashabiki na timu inahitaji. Kwa hiyo na wao waangalie, yani mwaka huu waje na hasira, waje kupambana, hata wakikosa tuone upambanaji wao, lakini mashabiki wanapoona timu yapambana, watu hawachezi vizuri, hawachezi kwa kujituma, wanakufa nguvu Chagamba.
Lakini kabla sijaenda kumzungumzia beki alitangazwa jana na aliyeondoka leo, jezi ya Simba umeiona ile utambulisho wa wachezaji? Umeiona? Umeuona uzi Makawila, mzee wa Mr. Koli, umeuona uzi?
Ile jezi ni official au
Ile ya pre-season peke yake kaka.
Jayrutty ni balaa jingine Afrika? Kama ile ndio kutambulisha wachezaji, jamaa kajipanga.
Ile ya utambulisho wachezaji watu waende Ismailia tu.
Yaani light kama wangempunguzia matangazo mawili tu, ile jezi ingevaliwa Afrika mzima. Matangazo mawili tu pale mbele ingepungua.
Wangepunguza mawili. Ile jezi ingevaliwa Afrika nzima.
Ya, yule jamaa ni hatari.
Oya imenyooka.
Yaani kama ile ndio jezi ya kutambulisha wachezaji kwa ajili ya kwenda pre-season. Tujipange mwakani.
Na Sheria Ngoi hayupo kwenu.
Mwaka huu. Mimi ndo tutaangalia tunakujaje. Mimi si mara nyingi nasubiria mpaka jambo lifanyike kwanza.
Ndio.
Maana yake Yanga Afrika kwenye mambo hayo nao unaweza ukamaliza maneno hapa ukashangaa kimetoka Kisanga.
Wakakuletea kitu hicho.
Ukasema kwa tunasubiri kwanza. Kama ile ni jezi ya kutambulisha wachezaji, jamaa yuko serious biashara. Kinachohitajika sasa ni kupewa support kwa wana Simba wote. Jinsi gani wanaweza kumlinda mtu huyu katika biashara yake. Maana unajua bwana Chagamba, pamoja na tunazungumza, nchi yetu imekuwa na shida kuwalinda watu wanaofanya vizuri kwenye masoko.
Vizuri kwenye
Tunamlindaje Jayrutty sasa kama amekuja ushaona nakupa kitu kizuri, na maana sasa kama taasisi ni nyinyi kuhakikisha mnamlindaje Jayrutty ili aendelee kuwepo, muendelee kuvuna vitu vizuri. Kwa sababu mimi ninaamini kama jezi ile ndio kutambulisha wachezaji, Simba inakwenda kutambulisha jezi ya mashindano ambayo toka klabu yao imeanzishwa haijawahi kutambulishwa. Kama ile ndio ya kutambulisha tu wachezaji, maana yake tunategemea jezi ya biashara iwe zaidi ya ile ambayo tumeiona.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, basi wanaweza kuwa ndo msimu ambao wanapata jezi nzuri na bora kuliko misimu yote ambayo toka Simba imeanzishwa.
Ile jezi kali.
Yes, jezi nimependa. Hata ile yenyewe tu ingekuwa sokoni ni biashara.
Ni kweli? Yaani ile ingekuwa ya msimu tu.
Yes, yani hata akiamua tu bana tunakwenda na hii nyingine tunasubiria kimataifa, pia ni biashara. Ni jezi nzuri ambayo kwa sababu jezi sasa hivi hatutegemei tu, hatufikirii tu kwa ajili ya kina Kibu Denis.
Ndio.
Tunafikiria pia kwenye biashara ya nje ya uwanja. Kwa hiyo jezi imekaa vizuri kibiashara ambayo mtu yote anapenda Simba au hata kama sio shabiki wa Simba, kama sio tu Yanga anaweza kaivaa. Maana mashabiki wa Yanga sisi tunaona kama sumu ile.
Ile sisi kwetu ni haramu.
Ndio nitaka nikuulize, uwezi ukavaa ile?
Hiyo si kwa wazi bwana. Mimi huwezi kunivalisha jezi ya Simba.
Wewe.
Aha, jezi ya Simba navaaje bwana?
Vai.
Mimi Yanga nataka wakitoa taulo nitavaa, lakini sio jezi ya Simba.
Hata likitola taulo. Umemwona sasa beki kutoka Mamelodi Sundowns.
Siwezi kuvaa jezi.
Oya lile dude.
Mchezaji mzuri na sijajua ni kwa nini Mamelodi amemwacha. Acha tusubiri kuona.
Kwa kwamba hastahili kuchezea Simba.
Yani sijajua Mamelodi kwa nini amemwacha, kwa sababu unapozungumza Mamelodi unazungumza kati ya timu bora zile nne Afrika ambazo zinafanya vizuri kwa kipindi hiki, sio?
Ndio.
Yakija mashindano matatu ya Afrika Mamelodi moja hawezi kukosa.
Ni kweli.
Kwa hiyo hii ni timu ambayo tunaamini wanahitaji wachezaji wa grade A ya kucheza kwako. Sasa inategemea, je, mchezaji huu anaweza akawa Mamelodi akamuona kwao wanahitaji kupata zaidi ya huyu, lakini kwa Simba ikawa ni mchezaji mzuri sana, kwa sababu unazungumza Mamelodi ambao inataka level wachezaji ambao wanakuja National Ahli. Kama una kumbukumbu mzuri Al Ahly ambao alishatoka mchezaji Simba akiwa tishio na Tanzania akiwa tishio, akaenda kule akakubali kushika jezi ya Peace Mbuzi Tau.
Akaenda kule, akaenda akasugua. Sugua vizuri tu.
Kwa hiyo inawezekana huyu kwa Mamelodi wamemuona wao kwa uwezo wao, wameona huyu labda ameshuka grade A kuja grade B, lakini kwetu mchezaji wa grade B ukimpata ni mzuri, kwa sababu washakuja wachezaji wa grade C kama kina Fiston Mayele akafanya vizuri, ambao hata Afrika alikuwa hajulikani. Kwa hiyo inategemea kama atafanya kile alichokifanya Mamelodi, Simba amelamba dume. Hawezi kutoka mchezaji wa Mamelodi Sundowns ambao juzi wamemtumia kwenye mechi akaja Simba ukasema kwamba Simba amesajili mchezaji mbaya. Hizo zitakuwa ni fikra za ajabu. Mamelodi Sundowns ni moja katika timu kubwa sana Afrika na zinatazamwa kwenye zile timu title contender katika timu nne za Afrika.
Yaani nusu finali mambo ya kawaida tu.
Mamelodi namuweka hata kama ni kufeli. Mamelodi akisha nusu finali hajafanikiwa nikafeli. Kwa hiyo mafanikio yake ni finali kidogo, hatua kubwa na maana ni finali. Mafanikio ya Mamelodi ni ubingwa. Kwa hiyo hata ukichukua wachezaji watano kutoka Mamelodi, mimi naamini ukichukua kikosi cha kwanza cha Mamelodi kinaweza kuingia Simba au Yanga chote na wakacheza.
Kikosi cha kwanza yani watano wanaingia wote.
Yes, ni mchezaji mzuri ambaye sio ya kusema umemfuatiliaje, maana yake ameonekana wazi akiwa anacheza. Maana Mamelodi ni moja katika timu ambazo zinafuatiliwa hapa kwetu. Sio ikicheza Mamelodi sidhani kama wapenzi wa mpira Tanzania waende kukaa kwenye TV kuiangalia, watu wanaenda kukaa kuangalia. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, inategemea sasa atakuja kwa nini wana Simba. Maana rekodi aliyofanya Mamelodi itabakia Mamelodi.
Huko wanatakiwa watengeneze nyingine mpya.
Simba wanahitaji hapa ambako yeye kaja kuelekea mbele. Kwa hiyo kama atacheza kama alivyokuwa anacheza kule, ni moja ya beki mzuri, huwezi kumfananisha na Che Malone. Ya itakuwa amelamba dume.
Kwani Simba walikuwa sahihi kuachana na Che Malone? Maana leo asubuhi wamemwaga.
Ya alikuwa sahihi sana. Ni yes, Che Malone Fondoh anahitaji beki ambaye ana spidi. Sasa mpira wa kisasa unahitaji mabeki wote unaokuwa nao wawe na spidi. Kwa mfano unaiona pacha ya Yanga, ukimchukua Ibrahim Bacca na Dickson Job unaona mabeki wenye spidi, sio?
Wote ni wepesi.
Sasa ukimwangalia Che Malone kama zile mechi tatu za mwisho alivyokuwa anafanya na ule mshambuliaji mpya wa Simba Jonathan Sowah, ile ni aibu.
Hatari. Unageuza kushoto, unageuza kulia, wote wanaweka
Ile sasa ile Simba wenyewe akaona, sasa Simba akaona tuache huyu aliyopinduliwa tuchukue huyu aliyopindua. Sasa tuchukue aliyopindua.
Tuache anapinduliwa.
Sasa tunafanyaje sasa Chagamba? Kama unaona mchezaji ambaye wewe unaye,
Anapinduliwa.
sisi kule Uswahilini tunatumia neno anafanya vibaya na timu pinzani. Kama unataka kujenga unafanyaje?
Unataka umchukue yule yule anayemfanya vibaya.
Unachukua yule aliyefanya vibaya, unamwacha aliyefanya vibaya aenda akatafuta changamoto sehemu nyingine.
Ndio.
Na mimi nikuhakikishie Chagamba sasa hivi hizi timu za wanasema nini Afrika ya Kati, sio ile nini kaskazini, wakati mwingine nao wanakuwa na wachezaji wa kawaida kwenye timu zao.
Kaskazini.
Mimi na sasa hivi yani unaweza ukashangaa wewe ukawa na mchezaji mzuri kuliko USM Alger. Yani hiyo si vitu vya story.
Nakubaliana wewe.
Ziko timu giant, lakini hizi nyingine nyingine hizi ungana dagaa tu na sasa hivi, kwa sababu matajiri wenyewe ndio wale ingia toka. Leo kaingia kataka kuwa kiongozi labda wa jimbo kakosa, kabaga na timu yenyewe.
Kakaa misimu miwili kaondoka zake.
Kwa hiyo unaweza ukawa na mchezaji mzuri kuliko wale usije ukashangae. Kwa sababu mimi siamini kama beki ambaye amempata Simba ukamweka sokoni sasa kwenye timu za Afrika kwa hawezi kutakiwa. Ziko timu ambazo zina struggle kwenye eneo la ulinzi nyingi tu ambazo hazina beki kama huyu. Kwa hiyo bwana Simba afanye madua, wachezaji hao waanze wasije kuwa kama kina Deborah Fernandez tena. Wafanyie visomo wachezaji wao.
Sasa visomo vya nini? Visomo ndo vinacheza.
Tunakuwa mimi na wasiwasi, nilikwambia siku ile. Moja kati ya wasiwasi wangu ni wachezaji ambao wanakuja kwanza vizuri lakini unashangaa tu ghafla bin vu.
Kapotea.
Kina Joshua Mutale,
Deborah Fernandez Mavambo.
kina Valentino Nouma, hawa kina Che Malone Fondoh.
Ndio.
Walikuja yule mwingine yule si mtu wapi yule Mohamed nani si Kamara si nani alikujaga Simba anaitwa nani?
Wapi?
Ile beki nao ile kama mzito mzito.
Karabu Chamo.
Hata Kalabu kuna mmoja ile kabla cha Kalabu.
Mohamed Ouattara.
Kina Mohamed Ouattara jina wangu. Alianza vizuri, sasa lazima iangaliwe hii. Sasa wewe sha vipi bwana? Sije kama kuna Visomo vinafanyika upande mwingine pakuja kuwamaliza.
Ambavyo vitakuwa vinatoka kwenu sasa.
Sasa hiyo wewe mbona na kimya? Kwa hiyo Simba anashindana na sisi tu baba.
Sasa si Simba mtani wake ni Yanga na mpinzani wake ndio huyo huyo.
Simba katolewa kwenye mashindano ya Confederation na Singida, tutasandame sisi tu.
Mdogo wenu.
Hata sisi na alipewa bure mdogo wake nani?
Na nyie si mliwahi kupewa bure Fei?
Singida amethibitisha wao tumewapa bure.
Ndio.
Tajiri yetu mlezi wa timu Mwigulu Lameck Nchemba kaongea na Mohamed Dewji, mimi fukoli je nafungua kabisa.
Ndio.
Wamezungumza akakubaliana. Kama una kumbukumbu nyuma tu wakati Singida anazindua uwanja, walishamshukuru nani? Mtu wa kwanza kumshukuru Singida alipopata uwanja ni nani?
Nani?
Kumshukuru Mohamed Dewji kama ni mtu ambaye sema ni kama wazee wa timu yao.
Kumbe Ahmed Dewji kumbe mzee wa timu ya Singida.
Sio masema Singida wenyewe au mimi nimsikilize nani? Sasa ukija wewe na nongwa zako kuniambia Simba tumemnunua kati Singida amesema tumemtoa bure. Hivi ingekuwa mchezaji katoka Simba Ahmed Ally anasema tumewapa Singida bure. Wewe ungemsikiliza nani? Masanza ungemsikiliza Singida aliyemtoa.
Ahmed Ally.
Sasa hapa tumsikilize nani?
Hapa Masanza.
Masanza akasema tumewapa bure kama msaada.
Sasa ndio wao wanasema kwamba nyie mlishapewaga bure kitambo, akiwemo Fei ambaye mpaka leo hamkutoa hela.
Sasa sisi wakati tunapewa bure tuna nani nyuma yetu?
Nani?
Sio wakati hata ukitupa shilingi 2000 tunakushukuru. Sasa mbona wakati tunaweka ngata hata tunaomba hela na ngata. Sasa wakati ule si wote tunakuta. Ni kweli kwa wakati ule huwezi kukataa, lakini sasa hivi Simba inatia shaka kupewa bure wakati na tajiri.
Ila yule Soa
Na ndio maana naona hata na Simba wenyewe hawajaipokea ile bure, wanasema hatujapewa bure, wanaikataa.
wana hela. Kama wanaigeuka hivi wanaitengenezea uzio hivi.
Kwa sababu anaona na nimeshangaa. Amna mwingine naye Mohamed Dewji angalie bwana.
Kafanya nini?
Sasa naomba kupewa bure tena bwana, yeye bwana Chagamba bwana.
Mfanya biashara na mfanya biashara.
Bwana biashara gani bwana?
Sio wamekubaliana watapeana pesa huko mbele kwa mbele.
Kumbe kuna makubaliano kwamba kama kwa hiyo kama hata chukua kadi nyekundu au
Ya mbele kwa mbele huko. Tukianza kuona kama mchezaji anazingua zingua tunakurudishieni.
ni mchezaji mzuri by the way.
Sasa mimi najaribu kufikiria Makawila.
Yeah.
Ndandanda mpaka dirisha dogo top scorer so afu wenyewe wanamuomba wenye timu yao.
Kwani yule ana mkataba miaka miwili tena kupo Simba au?
Sasa wewe mkataba gani? Upi?
Sio amesema wao makubaliano kama amesajiliwa na Simba miaka miwili lakini kifedha ndo hataki fedha, si ndio hivyo? Au wao wamempeleka muda wote anataka kumchoa, hamna mkataba hivyo.
Hataki fedha. Hamna
Simba ni professional, hawezi kuwa vichaa namna hiyo. Yaani mchukue mchezaji kwamba muda wote mtu akataka kumchukua anachukua tu. Kama ngazi ya kujengea.
Sasa wa kwake. Sio kwake.
Hamna. Lazima kutoka kuna makubaliano ya muda fulani.
Ngazi ya kujengea inakuaje vile?
Ngazi ya kujengea si unaweza ukawa uko juu umepanda, mwenye ngazi anaichukua chini huko. Akamwambia ninaitaka.
Unashukaje sasa?
Bana mimi na shida nao bana. Subiri shuka bana, ngoja nimalize mimi, kwa inabidi msubiri kule juu mpaka yeye atoe.
Nitakurudishia.
Sasa Simba hawezi kuwa vichaa namna hiyo. Simba ni timu kubwa ambayo inafanya mambo mengi kiprofessional. Yapo machache ambayo anakosea kama binadamu, lakini siamini hawezi kuingia mkataba ovyo namna hiyo.
Lakini sio kiumbe.
So atacheza Simba. So atacheza Simba.
Ila kiumbe.
Ni mchezaji mzuri.
Ahmed Ally anasema nyie mnaona wivu. Sema ukweli.
Yaani kwamba so angetumtaka Yanga.
Yani mnaona wivu kwa nini mmeukosa?
Mimi binafsi nilikuwa namtaka. Kama kuna Yanga wengine ambao wanamuona sio mchezaji kama mtu ana mtazamo wake, lakini mimi binafsi ukiniambia Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri ambaye ningetamani aendelee kuwepo Yanga.
Kwa hiyo umeumia Soa kwenda Simba.
Mimi kibinafsi ni mbinafsi. Mimi nataka hata Lewandowski aje Yanga, si kibinafsi, mimi si shabiki bwana.
Mimi nimekuuliza kwa hiyo umeumia Soa kwenda Simba?
Sijapenda hiyo kuumia tena ni upande ni jambo jingine.
Sasa kama hujapenda si ndio umeumia Makawila ndugu yangu.
Ndio unaweza ukajapenda ukaacha apite kama alivyo.
Oh, yule anageuza watu.
Lakini sio kwa Ibra Bacca na Dickson Job.
Pale pale alichukua mpaka kadi.
Bwana vipi? Watu wanatema macho na kanyaga wao. Baka toka kaongoza cheo, kalipuka tena upya katikati alisheki kidogo kama una kumbukumbu, lakini alipopoa sergeant tu akaona hata
Hichi cheo nataka nikifanyie kazi.
na mimi katika watu ninaoheshimu kwenye mpira Tanzania ni Ibrahim Bacca bwana. Ibrahim Bacca bwana ni mchezaji ambaye anajitoa 100% akiwa uwanjani. Kwanza yeye hategemei kipaji. Anaamini kwenye kujituma. Kwa hiyo ni yes, na mimi nakwambia Chagamba huyu Jonathan Sowah unaona maneno mengi anatoka huko anatoka huko anatoka huku. Jonathan Sowah asistiki na maneno. Simba na Yanga hizi ni kawaida zao tu. Yes, hata mchezaji ingetokea uone wachezaji wa usajili wa Yanga unaambiwa sio wachezaji, wala usajili wa Simba Yanga anakuambia sio wachezaji. Mwisho wa kesi hizi na mwisho wa ubishi ni Benjamin Mkapa. Na ndio maana marehemu na maana hayati alituletea dimba lile la kumaliza ubishi.
Nani ana sign?
Kwamba na hakuna, sio mbovu, uwanja sio mbovu, pichi safi, umetimia mita 100 kamili, kinapigwa pale.
Pale.
Jukwani mmejaa, wapeni nguvu wachezaji wenu, wapeni zikupeni nguvu timu zenu, tushuhudie hapa. Hakuna maneno ya nje ya uwanja, haya yanaishaga muda mmoja dakika 90 tu. Kwa hiyo mimi naamini Simba wanasajili vizuri kulingana na mahitaji yao, wao wanahitaji kwenye klabu yao.
Kikipuliza kipenga tu
Na Yanga tunasajili kulingana na kile ambacho tunakihitaji kwenye klabu yetu.
kwenye klabu yenu.
Singida na wao ni hivyo hivyo na timu zingine ni hivyo hivyo. Sasa baadaye ndio tunakuja kuona je, baada ya kusoma kwenye mtihani nani anatoka na nini? Yes, kuna mwingine anaweza kupata maksi zilizomsogeza kidogo, mwingine akafanikiwa kufaulu, lakini kuna yule ambaye yeye anakuwa
Mshirika tu.
Kwa tusubiri. Mimi siwezi kubeza usajili wa Simba kwa sababu sijui malengo ya Simba ni nini kuelekea msimu ujao na mwalimu anahitaji nini. Lakini usije ukasahau, bado risiti yangu sijaiacha kwamba mwalimu Fadlu akikaa Tanzania misimu miwili atakuja kufanya kitu kikubwa kwenye mpira kwenye nchi yetu. Hiyo risiti sijai kuikataa.
Toka msimu uliopita ulizungumza.
Nilizungumza na naendelea tena kuzungumza. Kama Simba watamsajilia mwalimu Fadlu wachezaji anaowahitaji yeye akawapata hata kwa 80% tu, naamini Fadlu atakuja kuwapa kitu kikubwa Simba, kwa sababu nakubaliana naye kwenye mbinu zake, ni mbinu mzuri. Nakubaliana naye anaishi na wachezaji vizuri. Nakubaliana naye ni mzoefu wa soka la Afrika, anajua mpira wa Afrika unahitaji nini, kwa sababu alishalalamikia propaganda zile, akasema watu wameshanifanyia propaganda toka niko Orlando, ndo kawaida yao. Kwa hiyo soka la Afrika linahitaji mambo mengi Chagamba. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu anakwenda na timu mara pili pre-season, tumwache atengeze kocha chake, acha Simba amalize usajili, tuangalie ligi inavyoanza, nani anapata nini na nani anapata nini.
Ilikuwa sahihi kwa Yanga kumuongeza mkataba Israel Patrick Mwenda pamoja na Maxi Mpia Nzengeli.
Bila shaka yoyote ile tulikuwa tunaenda Israel Patrick Mwenda alikuwa na umuhimu kuliko Max Nzengeli kwenye mahitaji ya timu.
We.
Nitakwambia kwenye nafasi hiyo, kwa sababu unataja nafasi ya Israel Patrick Mwenda, akikosekana Mwenda sasa yao majeruhi anacheza nani? Nafasi ya Max Nzengeli tunatoka winga Pacome, winga Clement Mzize na Pengo Silione. Sio? Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda amemaliza kwenye fomu mzuri sana. Huyu ni mchezaji muhimu. Chagamba mchezaji anamaliza kwenye fomu, ndio maana kuna kipindi nishakwambia Mudathir Yahya ni moja kati ya usajili bora tuliofanya msimu huu. Kwa Mudathir Yahya basi.
Kivipi?
Kumbakisha mchezaji aliyemaliza kwenye fomu mzuri, hiko ni kitu kikubwa. Kumbakisha mtu kama Pacome ambaye kamaliza na fomu nzuri, huo kitu kikubwa. Mtu kama Clement Mzize, huwezi kusifia mchezaji ambaye haujamuona kwenye timu ukasema usajili wake bora, wakati una mtu ameshakusaidia, ushapata mafanikio umepata, yupo kwenye timu yako, alafu ukose kumuongeza mkataba. Kwa hiyo lazima kwanza, kama timu inataka kupush kutoka pale ilikokuwa elekee mbele, lazima wachezaji wake muhimu iwabakishe.
Lazima ubakishe wachezaji muhimu ambao wamekufikisha pale ambapo palikuwa bora zaidi. Makawila, nataka tumalize.
Yeah.
Kuna usajili wote ambao unahitaji ufanyike pale Yanga mpaka sasa hivi unatamani uje mpya?
Eneo la namba 10 nataka mtu pale.
Nani tena?
Eneo la namba 10 na beka katikati. Wewe si bwana una bana vipi? Sikuna mtu mmoja.
Namba 10 tayari tayari.
Na namba 10 yuko nani? Namba 10 nani? Yule mtu aliyokuja kusaidia na Mudathir Yahya, Chagamba naye Yanga hujui mifumo yetu. Tunakusuku tuna press ndio tunatia wale Mudathir na yule. Lakini kuna namba 10 moja anatoka, kuna mtu mmoja anatoka Mali, mwingine anakuja pale. Anakuja pale namba 10 Chagamba. Huyo mtu anatumia miguu yote yote, pasi kwenye njia huyo, lazima aje pale.
Wacha we.
Sisi nataka kwenda na kahawa pale ya 100 100 kahawa chungu taifa. Wewe vipi?
Unaenda zako na kaa chungu.
Sisi nataka kwenda na bilika za kahawa pale taifa. Hele Saidi, kwanza nimeshukuru jana alivyokatwa kule kwenye nafasi ya ubunge Kigamboni.
Hii ngoja kwanza, sogea kwa hapa.
Nimeshukuru yote alivyokatwa. Hata kutoa kaeka bana sasa tunaweza kutafuta sima.
Ngoja, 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 ngoja. Kuna mtu labda hajasikia vizuri. Unamaanisha
Mimi nimefurahi na nimeshukuru Injinia Hersi alivyokatwa kule Kigamboni.
kabisa?
Yanga tunamhitaji kwanza, Yanga ni cheo kikubwa kuliko ubunge. Yanga ina watu zaidi ya 30,000, milioni 30. Ubunge wa Kigamboni, jimbo la Kigamboni linatoa ngapi? Jimbo moja la Kigamboni. Saidi, Mungu amesikiza dua zangu.
Umefurahi kusikia ya?
Kukatwa kwako ndo faraja ya wana Yanga, kwa sababu sasa tunaenda kutafuta tuko na rais wa Chagamba waanze kupaka tumbo nenepe leo bwana. Hersi Saidi ameshakaa pale ameshatulia yani kama cheba kwenye bahari. Sasa leo uje tuletea tena mtu kama nguvu rafiki yangu leo kwa Bagamoyo kesho uko Sinza. Hersi Saidi tulia bwana. Hao ambao bunge wa Chewa kina Balevo washindanie. Wewe tulia, tunakuhitaji Yanga bwana.
Umefurahi kwa kifupi.
Sana. Afuatiliaji naye alivyokatwa kule Zanzibar nimefurahi vile vile kwa sababu ni watu ambao tunawahitaji zaidi.
Na naamini sio peke yako.
Hivi kwa kacha Hersi leo mbunge kesho kutwa waziri wa michezo. Unamwonaje tena Yanga anakuwepo tena Yanga?
Wewe haiwezekani.
Alafu Yanga rais anakuwa nani?
Unakuwa wewe Makawila, watakufa na njaa.
Turudi rais uniweke mimi tena mpaka nishibe mimi leo. Kwa hiyo Yesu usononeke bwana.
Watakufa na njaa.
Yesu usononeke, ni Mungu na mpira Afrika yote tunamhitaji kwa ujumla.
Wana Yanga wamefurahi.
Na sijui ni nini kilichomfanya aende kule. Sijui nani aliyomshawishi. Ndio ataka kutoa Yanga.
Nyie kama nyie hamjamshawishi.
Aje kutena mtu kukaa pale ambaye tajiri amwamini hela atatoka.
Haiwezi katoka.
Huyu lazima akae kwa sababu huyu ndio connection ya tajiri na Yanga. Sasa akiondoka ile connection ikiondoka.
Huyu ndo waya huyu.
Huyu hii ndio network yenyewe hii.
Ndio. Hasa anaondokaje? Hapo tajiri bwana. Wewe mwanangu ndio ilikuwa ile timu inabaki bila rais. Kumbe ndo maana, kumbe ndo
Angechaguliwa mwingine lakini sasa na yeye angechaguliwa mtu anatembelea Corolla ya milioni 4 mpaka naye apate Nissan Patrol ya milioni 100 ngapi si?
mpaka aje atembelee ya milioni 60. Bado sana.
Kwa hiyo huyu ambaye anaonekana kashashiba, Mungu amempa riziki kashiba sasa hivi.
Hata kama akichota na kwa kidogo.
Kumbe ndo maana hapa kati kwa menyongonya nyongonyea ile kwa sikilizia hiyo.
Ah, sana. Mimi naangalia mbali Chagamba. Kwa sababu watu wanaona hey, Yanga hapata ubunge akishatoka Yanga unasemaje? Jamani nyinyi mnaangalia mipira hii. Huyu atakuwa aendelee kubaki Yanga na tumuombe dua apate haya, aendelee kuwa na afya na uhai. Kabisa mimi nakwambia Chagamba, kwa sababu mpira wetu bado hujafika kwenye level ya kujiendesha kwa system. Bali unaendeshwa kwa nguvu ya mtu. Kwa hiyo kama tunahitaji nguvu ya Ghalib Said Mohamed, Hersi Said lazima awepo. Ndiye ndo daraja la Yanga na tajiri. Yeah. Huwezi kukubali wewe kwamba leo eti engineer aondoke kwa sala sala tu hivi hivi. Engineer aendelee kubaki Yanga, aendelee kutumikia mpira Afrika. Mbona mpira unamhitaji sana? Unamhitaji na panatosha pale bwana engineer. Aendelee kubaki Yanga, lakini nisije nikamsahau ndugu yangu Bajuni bwana.
Panatosha pale. Aende wapi? Ndio. Bwana ngoja kwanza.
Mdau wangu.
Kisuma nyingine Mtoni Mtongani au hii wewe?
Na mwaliko nao.
Mbona ile jengo jipya? Ile jengo mbona jipya lile?
Gorofani hapo. Wewe umeona gorofa umestuka.
Mimi nimepita pale nikaona Kisuma nikasema so huyu mwanetu.
Tarehe 2 ya mwezi wa 8.
Hiyo inafunguliwa.
Na kadi yako ya mwaliko ninayo, wala sio na shaka.
Bosi unatutenga bwana.
Mkurugenzi kadi za mwaliko tayari shaziandaa.
Ile hoteli mwanangu, ile hoteli.
Takuwepo pale. Azidi kupanda. Mkurugenzi anazidi kufanya balaa tu mwanangu,
Bwana kule kwetu kazi sambaza.
na nitakuwepo na mwanangu DJ Sedu pale, lakini nisije mkamsahau mwanangu Mido, MC Mido, tutakuwa pamoja pale. Hawa ndo wadau wangu wa Temeke hawa. Ndugu yangu Bajuni kutoka Japani, yuko mbali.
Naye pia unaye. Naye anakuja.
Atashuhudia kwa mbali sana Japani. Chagamba na huyo Japani rafiki yangu mama Siala.
Sasa si mwewe tu waya.
Sio sauzi ile kaka.
Oya, Kisuma ana bonge moja la hoteli pale mitaa kwetu Mtoni Mtongani pale. Hatari, unatoka kwa Ziziali unaenda Mtoni Mtongani kushoto kwako hapa.
Alali lakini
Oya, chuma inang'aa ile.
sasa ile tarehe 2 kinawaka pale. Zinazimwa zote tunawasha. Ni Mtoni Mtongani siku hiyo.
Bosi anashindwa kunialika hadi mimi.
Mwaliko wewe Chagamba hiyo lazima. Sasa hiyo tena. Hiyo nimefanya mazungumzo na mkurugenzi Kadu asubuhi hii.
Sasa mimi hajaniambia mpaka kuagiza wewe.
Ameniambia uwepo wako utajika, nikamwambia sasa mimi Kadu na timu, mimi siwezi kuja mimi. Mimi ni kama uniform wa shule, lazima nikamilike package yote ndio niwepo hapo.
Begi liwepo.
Kwa hiyo akanambia hakuna shaka, nikamwambia sasa haina shida. Siku hiyo interview napigwa pale pale mapema tu.
Imeisha hiyo.
Na bosi wangu Madam LV Wili kutoka Rachuga, tamcheki hewani kumkaribisha na yeye kama nafasi aje pale tuje tujumuike.
Bala Conte Zimbwe JR anasemaje? Ila watu wengi.
Kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Angel kwanza, mbona unamkalisha jina?
Kwanza anaanza Angel Bala Conte Zimbwe JR.
Angel Bala Conte Zimbwe Jehara Dar es Salaam.
Asante.
Hao ndo Yanga ambayo ikifungwa mtu ana siku tatu hajapata riziki.
Analala chini ya uvungu.
Chini ya uvungu wa kitanda hata simuone. Mama Sala ndo Yanga alialia, lakini bila kuwa nalo mbaya nimpongeze Jayrutty. Amekuja na kitu kipi ambacho muda mrefu Simba hakuwa nacho.
Nani Mtanzania huyo?
Watu wengi walichukua zabuni ya kutengeneza jezi za Simba, lakini mimi nasubutu kusema walifanya kwenye nafasi yao, lakini jamaa anaonekana yuko serious zaidi yao. Na sio mbaya hata wao wakipata nafasi kumpongeza, kwa sababu hata wao ni wana Simba. Kwa hiyo Mungu ambariki sana Jayrutty. Huu ni wakati wa Simba kuvimba sasa kwenye kiwalo, kwenye mavazi, uwanjani wavute subira, kwa sababu hata sisi hatujalala.
Upande wa jezi.
Bado tunafanya sajili za kupiga kwenye utosi.
Ndio.
Ingawa na hao naona wanapambana shakwenda chini ya bahari, naona sasa wameamua kushirikiana na majini ili kutudhibiti, manake unaweza ukashangaa kile kibegu kachukuliwa usajili, kumbe ni matambiko yale.
Yanafanywa hadharani.
Wewe usiwaamini sana watu.
Yanafanywa hadharani hayo.
Nilikwambia hawa mganga alishakukimbizwa na mawe pale mechi ya Kapumbu ya kirafiki na Yanga. Mganga alitolewa na mawe pale jukwani.
Mechi ya kirafiki hiyo.
Hiyo ya kuangalia kikosi.
Inakuwaje?
Mganga akakimbizwa. Kwa hiyo Simba na Yanga unaweza kusema bwana hii ni branding tuna nini, kumbe kuna
Watu wanachekesha.
kibegi chenyewe kile ukashangaa kumbe kichwa cha ng'ombe kile. Unaona kibegi. Kwa hiyo injinia na usilale. Ubunge ushakosa, rudi sasa Yanga tupambane kutuletee kwa dhibiti ya. Kwa sababu nguvu ilishaanza kupungua huku. Sicheke mambo serious hayo.
Serious.
Injinia arudi sasa kwa kishindo. Sasa sera za kukosa jimbo kama alikuwa anataka kweli ndio rudisha huko.
Kama kweli kiongozi ulikuwa na hasira za kutaka jimbo, ihamishie kwa mtani sasa. Sasa hivi apasuke nyingi nyingi tu.
Tupige Yanga wa jamii.
Piga mmechimbiza ligi.
Hata kama itakuwa wamekuja na jezi nzuri, kama itakuwa zao mzuri kuliko zetu, tukipiga ile ngao jamii tunakuwa tushazima jambo lao la jezi. Kwa sababu sasa hivi ukipiga pigo moja tu wiki tatu wanaandamana. Kwa sababu sana wana makundi mawili.
Kimya. Kwanza mpaka sasa hivi hajaungana bado.
Bado hawajaungana mpaka sasa hivi, pamoja na wote wanaendelea. Kwa masiara.
Bado hawajaungana mpaka sasa hivi.
Muda wa kupiga nuclear.
Kwa hiyo kile yaani sasa hivi kinachohitajika maana kule engineer aende na nini ile aseme sio aende na panga ile kama watu wa Misri, watu wa nini wa Oman
Jambia.
wanafanyaga nini ibada za kuchinja kule, si bado kuna hukumu za kuchinja, kuna nchi zina hukumu ya kuchinja. Unapigwa huku ile piga hata kokote yani sasa hivi.
Achinjie huko. Apige kokote, yani sio lazima kichwani tena.
Sana lakini kuna jambo moja bana, juzi nimeona Chagamba. Ulinishawishi sana mambo ya ngumi. Nilikwambiaje mimi? Mambo ya ngumi Chagamba anatuangusha. Jamani, Tanzania hii tukubali tukatae. Twende juu twende chini. Mimi nakutajia watu waliobarikiwa Tanzania kwenye nafasi zao. Kwenye mpira ni Mbwana Ali Samatta.
Ndio.
Tafuta rekodi yoyote unayojua wewe acheza mpira Tanzania aliyopita toka nchi imeanza. Bado Mbwana Ali Samatta nafasi aliyompa Mungu huwezi kumnyang'anya.
Ndio.
Kuna mtu bwana kwenye muziki anaitwa Diamond Platnumz.
Ndio.
Wewe tafuta msanii yote bambanya bambanya kusanya kusanya yote unamtaka wewe yule.
Toka Tanzania inaleta.
Mtengezee upinzani toka Tanzania imeumbwa. Mungu amebariki yule jamaa kwenye muziki. Kuna mtu anaitwa Hashim Sabiti. Wewe zama chini ya ardhi ibuka.
Kacheze basket unavyojua wewe.
Tafuta nafasi wewe, cheza basket, tafuta nafasi ya kumvunja yule. Mwambie si timu imemwacha, si mapenzi mengi, lakini Mungu amembariki kwenye basket. Alafu kuna mtu anaitwa Hassan Mwakinyo Champezi kutoka Tanga.
Ndio.
Kabila lake silijui, sisi nikampa makabila. Sasa kama siko si Mzigua yule mtu. Bana Chagamba Azam tunaomba bwana, pambano la Mwakinyo tunataka. Tumelipa vingamuzi lakini tunafanyia utopolo ule. Ule ni utopolo ule. Ule ni utopolo. Wanapiganisha walevi wale. Mtu anaonekana kabisa katoka kunywa bia jana leo anakuja kupigana bana. Bondia yuko fit kabisa, tudhalilisha sisi. Alafu hii kwa baba ushindi mabondia ambao wamepigwa haisaidii Chagamba. Wewe umeangalia ngumi siku ile. Tuzungumze hapa. Leo nitie neno kwenye ngumi Chagamba.
Leo sikuruhusu leo.
Uniruhusu vipi na umeona ile? Hasa yule mfalme kashindaje?
Hata kashindaje ndio vipi? Wewe hujaona mtu kacheza na.
Yaani aliyepigwa ndo anapata ushindi. Au inakuwaje?
Wewe umeona aliyepiga ndo kapewa.
Yaani yule zimehesabiwa point akapewa ule ushindi. Ni point kabisa.
Sasa wewe unajua kuzihesabu kwanza pointi zenyewe.
Hassan Mwakinyo rudi ulingoni bwana, ngumi zitakufa hizi. Sababu Azam wana brand matangazo mengi, lakini ukaenda kwenye lingi unashuhudia utopolo tu. Kwa Hassan rudi bwana, si kama mashabiki wa ngumi tunakuomba radhi bwana. Rudi. Hapo mashabiki wengi walikuwa wanakupinga, wasamee tu. Hata mwanzo Diamond alikuwa anapingwa sana kwenye muziki, kina Samatta ashapingwa sana hapa. Kwa hiyo na wewe usife nguvu bwana Hassan bwana. Rudi kwenye ulingo bwana, pigana Tanzania nakuhitaji bwana. Wewe ndo bondia wewe Hassan ndo bondia kwenye nchi yetu.
Sogea hapo ongea naye vizuri bwana.
Tanzania iko mabegani kwako Hassan Mwakinyo kwenye upande wa boxing. Hakuna situ wa kiduku, hakuna mfaume, hakuna nani. Wewe ndo bondia namba moja Tanzania. Sisi kama mashabiki tunakunyoshea mikono na tunakuhitaji.
Tunaomba radhi.
Tunakuomba radhi, mimi nakuomba radhi kwa niaba ya wote waliokuwa wanakukataa. Mimi sijawahi kumkataa Hassan kwa sababu ninaamini ndio anajua ngumu kuliko wote. Kwa hiyo naombea dua, naombea msamaha kwa Hassan. Mashabiki wote ambao wanamtengenezea skendo. Sasa hivi imefika hatua hata akiingia mwizi nyumbani kwake mbwa akimng'ata, watu wanakwambia Hassan kafanya vibaya. Jamani. Sasa mtu mwizi kaenda kuiba, mbwa amemng'ata na mbwa analinda nyumba. Inakuwaje yeye mbaya? Kwa hiyo Hassan usife nguvu bwana. Wewe ndio bondia tunakutegemea Tanzania sasa hivi. Lazima tuwe wa kweli, kuna nyakati kumpa mtu maua yake sio dhambi. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ndio better boxing Tanzania, ndio international boxing Tanzania, na tunakuamini, tunakuhitaji kwenye lingi ili ngumi ziendelee kuwa kubwa zaidi, zinakuhitaji wewe. Kwa hiyo rudi kwenye lingi bwana.
Mimi nachokiamini ujumbe utakuwa umefika bila shaka, na kama hujafika utafikisha.
Ufike tena sana kwa nini? Kwa vitasa. Vitasa ndio watu ambao wanatupa furaha kwenye ngumi, lakini mara nyingi imekuwa waandaaji sijaelewa ni wale waandaaji wanatoa maagizo kwa wale wa marefa au sijui nini kinafanyika, lakini mapambano mengi wanapambana Hassan, mara nyingi huwa anakuwa na maamuzi mazuri. Sasa sijajua kama yale ni maagizo au ni nini. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo mapambano yake yanakuwa na radha na mashabiki wa ngumi. Sio mimi nimepokea simu kutoka na Njilinji huko nyumbani ndani huko, simu kutoka Lihimaliao Lindi.
Nyumbani bondeni.
Watu wananipigia simu wanasema Hassan Mwakinyo anapanda lini kwenye lingi?
Kutoka wapi ligi mali yao?
Lihimaliao Lindi, hapa bara hapa bahari. Hapa jua vipi?
Kati kati.
Ndani huko. Kwa hiyo watu wanahitaji Mwakinyo kwenye lingi, na mimi nikaona mimi nani? Nisiwe mpuuzi wa kuficha ukweli. Kwa nini nisizungumze kitu ambacho watu wanakihitaji? Kwa hiyo hata Azam naona wasaidia kuwakumbusha kwenye hili. Hassan Mwakinyo ndio bondia mwenye mvuto zaidi na anakuwa anatoa burudani kwa kwenye lingi. Na Watanzania wanamhitaji wamuone ili ngumi ziendelee kukua. Wasimweka waachane na hizi propaganda za watu wachache, mapromota wenye tamaa ambao hawataki kutoa fedha. Nakwambia Chagamba.
Haya bwana, yeye ujumbe wake bila shaka utakuwa umefika ndugu zangu Azam. Kama hichi ndio kilio cha Watanzania wengi wapenda ngumi, basi mtakuwa mmekisikia kupitia kwa mzee wa Calling Calling Makawila. Oya, dila faili imeshindikana bwana huko. Na mambo yashaota nyasi.
Chagamba, si nilikwambia tulikaa siku ile off mic nikakwambia.
Hamna barabara tena.
Sasa jambo akishazungumza tena, akishazungumza property tena kuna nini bwana?
Jambo lishashindikana.
Kwani tajiri wa Azam ana shida ya fedha?
Walikuwa wanajisumbua tu watu.
Hii sika kujitekenya, ndio nimekwambia timu. Alafu sasa angalia sana anachokifanya. Watu wanakwambia Yanga wamezungumza na Fei.
Simba amezungumza na Fei, wewe hizi intro unazionaje? Wakati Fei ni mchezaji wa mtu ana mkataba mwaka mzima. Kwa hiyo ni propaganda za waandishi ambao wanatafuta ugali kupitia Simba na Yanga tu. Huwezi kusema Simba ameongea na Fei, Yanga ameongea na Fei wakati wana mkataba na timu mwaka mzima. Kwa hiyo ni kukosa kwa professional. Sasa Mike, baadhi ya Mike za online unajua tabia zake. Wewe upo huko. Wao wanatafuta tu content, hawaangalii kitu gani wanachonania. Yani mtu uko tayari atrend leo, baada ya siku mbili aonekane wa ovyo, yuko vizuri. Kwa ziko baadhi ya media hizo ambazo mtu anashangaa anakuambia Simba amalizana na Fei. Sasa kamalizanaje na Fei kabla ya Azam, kwa sababu huyu anamilikiwa na Azam? Yaani leo tuambie kuna mchezaji kuna timu inafanya mazungumzo na Diarra kati jana mkataba na Yanga, au timu leo inafanya mazungumzo na Kibu Denis wakati Kibu Denis ana mkataba na Simba ambao hauruhusu timu nyingine kwenda kuzungumza naye, lazima aanzie kwenye timu. Kwa hiyo zingine zinakuwa ni zile za ndugu zetu wale wengine ambao wao wameingia kwenye biashara hii ya media, lakini wanahitaji kutrendi bila kujua mbele yake nini kitatokea. Kwa mimi siamini kama kulikuwa kuna usida sana katika dili la Fei bila kuhusisha Azam, maana Azam ndio wamiliki. Na hili mimi nilifahamu muda mrefu, lakini sikupewa ruhusa kulizungumza, kwa nikasubiri mpaka afisa habari wa Azam azungumze. Kwa hiyo amesharudi, yuko Tanzania hapa na hiyo sasa si kama ni tu kama maji ya kunywa ndio sasa.
Popat hajarudi bado. Jezi yangu. Ongea naye jezi yangu bwana.
Hiyo imeisha hiyo, nitalifanyia kazi leo mpaka kufika jioni nitakupa jibu.
Pundamilia ile. Ile pundamilia ile ile.
Sasa mbona machaguo
Bwana Popat, mimi nataka ile pundamilia ile au ndo siruhusiwi kupewa. Au kama vipi niambie nikanunue wapi basi?
yako anakuwa kama analenga mbona nataka mimi.
Nalenga wapi?
Mimi nataka mimi.
Sasa kwani tunavaa size moja mimi na wewe? Si mbali mbali, kwani kwamba ukivaa wewe mimi sitaki kuvaa au nikivaa mimi hutaki kuvaa?
Rangi zipo nyingi.
Basi mimi nitabadilisha, ngoja nikaziangalia vizuri tu.
Basi sawa.
Bwana, nimemaliza na ndugu yangu. Kauli yake mbiu ni kwamba kama uwanjani dakika 90 unaona kabisa kwamba hii mechi mimi naenda kupoteza, nyanyua simu, piga simu zako tatu, pointi zako tatu muhimu ndani ya dakika 90.
Goli yenu.
Yaani mechi unaingia ukiwa na uhakika kwamba hii nishachukua tatu za maana. Calling zinatakiwa zitembee, maana bado tuko katika kipindi hicho. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Bwana Kisuma, mwambie namdai.
Kadu Chagamba anasema anakudai na siku ya tarehe 2 sisi ni wageni wako.
Imeisha hivyo.